Mtumishi wa Mungu akule. There is season ambaye mandazi hakuna. There is season mtu haonekani kwa mlango yako. Amen. Kuna season yule rafiki yako alifitinishwa na wewe. Is not of help to you anymore. There is time mwaka fulani mtumishi wa Mungu ambaye alininunulia instruments zenye tumetumia mpaka leo. Watu walipoona vile alivyokuwa mkarimu kwangu, walimfitini. Na mtu mwenye alifitini sikuamini. Mkubwa wangu alimpigia simu, kamwambia huyu kijana amejiingiza kwa devil worship, usifuatane naye utakufa. Na ndio nimemwambia tu, nimemwombea tu, anaanza kupata mshahara wa 80,000 a month kwa miaka 4. Tuwai communicate nayo rafiki yangu. Nikimpigia simu ashiki. Salamu yako jirani. There is time mambo si mzuri. But nashukuru Mungu. Yeye mwenyewe katoka Kampala, akakuja akanitafuta, akafika nyumbani. Mimi niligive up hata nikuachana na simu, akanisimulia what happened. Salamia jirani. Maadui wako watakuja wenyewe. Wakati ungali umesimama kwa Mungu. Kuna situation inakuwa ngumu mpaka watu wanaweza anguka mpaka wache wokovu. Wache kumtambua Mungu, ukose kwenda kanisa, ukose kwenda kushiriki kwa ushirika, mpaka shetani akutoe kwa kanisa nzuri. Ukienda mahali unauliza kweli kama nilitoka hapo. Na watu wa Mungu tuache kiburi. Ukigundua mahali penye hauko si penye unahitaji, weka kiburi chini, rudi chini, omba msamaha, kaa chini, inua jina la nani? Kiburi huwezi kusaidia, utaendelea kwenda down mpaka unaenda chini. Wakati mwingine shetani anatuchanganya mpaka anatuondoa kwa watu, anakuondoa kwa marafiki ambao watakuwa destiny helper wako wanakuwa shut down. Amen. Na mimi nataka kukwambia, alifitini na hata kupewa shilingi 5. Pigia kwa Bwana makofi. Hata 5 bob. Mimi nilipewa cash 270,000 kwa mkono. Yako haipewa hata shilingi 1. Neema ya mtu ni ya mtu. Tusifitini wenzetu kwa sababu tumeona wamepanda kidogo. Bwana asifiwe. Mtu labda Mungu kaneema kameshuka na kula vizuri, muombee maana tani yako iko. Biblia inasema neema ya Mungu huja asubuhi. The mercy of God comes in the morning. Inamaanisha nini? Fadhili za Bwana tukiomba zinakuja kabla hatujazeeka tukose kuzitumikia. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Bwana unaambia Mungu, Mungu nisaidie nikule kabla sijafanya nini? Sijakuwa mzee. Nikule mali ya watoto yangu kabla sijakuwa. Amen. Ndio anasema the mercy of the Lord comes in the morning. In the morning inamaanisha kabla hujakuwa mzee, kabla hujaanza kuhangaika, kabla miguu ingali na nguvu, kabla meno ijaisha kwa mkono. Hivi vitu kana we pray. Ukienda mbele za Bwana mwambie kwani meno itaisha ndio nikule. Nimeona mama mwingine tu kweli sasa vitu imekuja. Meno hapa hakuna, meno huku hakuna. Hata mkate anaweka kwa salamia jirani mwambie habari ya asubuhi. There are things hatutakani tufanye kama tuko na nguvu. Pigana mapema, vitu vifanyike mapema. Let us not be lazy, especially the spirit. Nafika mahali gari inakuja ukiwa na 70 years. 70 years utaenda kujifunza driving. Unaenda unachukua mtu wa kufuta bangi mwenye alijifundisha kuendesha gari ndiye anakuendesha. Na pia namwambia mzee, wacha nisimamishe nifuteko bangi kwanza. Salamia jirani, mwambie maneno mengine sitaki. Let the mercy of the Lord come in the morning. Wakati tuko na nguvu. Na tusiogope vita. Vita is part of our life. Ukiwa umeokoka, Bwana asifiwe. Vita ni kawaida ya mwanadamu. Kama Yesu anakufa na anauawa na watu, Bwana asifiwe. Na amesema tumfuate, si unajijazia tu.
Si wewe ndio utakuwa mzuri ukose kupita vikwazo. Amen. Alikula na Lazaro, wakasema huyu anakula na watenda dhambi. Yohana alikuja, hakuli ugali kama mimi, hakunywi chai na hakunywi uji. Akasema huyo ni pepo. Mtu anapotelea msituni anakula tu asali. Huyo mtu, huyo si mtu. People, watu waridhiki na maisha. Amen. Kuwa vile ulivyo, waseme, lakini jua Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Mungu wako ajulikane. Mstari wa 4. Tuko pamoja. Lakini jamii ya watu wa mjini wakafarakana. Sasa unaona vita. Wale Wayahudi na Wayunani na timu ya mitume hawaelewani. Kuna vikundi vingapi? Vitatu. Sasa usiniambie ati kanisa yetu tuko na neema hatupiganingi. Kesho things can be different. Utajipata wewe uelewani na mwenzako. Ukifuata polepole ni ushushi, lakini mwenzako amechukua ni ukweli. Hata kama tunajua. So neno la Mungu ndio litatusaidia. Ukomavu wako utakusaidia kushinda nini? Vita. Amen. Lakini jamii ya watu wa mjini wakafarakana. Hawa walikuwa upande wa Wayahudi na hawa upande wa mitume. Amen. Tukawa na vikundi viwili. Wayahudi hawataki neno la mitume, na kuna Wayahudi wengine huko kwa vijiji wanataka Paulo. Mstari wa 5. Na kuambia nguvu za ushuhuda. Biblia inasema walimshinda shetani kwa neno la nini? La ushuhuda na damu ya mwana kondoo. If you don't have Christ, vita utashinda. Na kama una neno la ushuhuda, watu watakuangusha. Watu watakutoa mahali pazuri. Bwana asifiwe. Watu watafanya ukose mwelekeo. Unahitaji kuwa na ushuhuda. Upambane kama kuna kitu Mungu hajafanya kwa wewe, afanyeko tu kitu kimoja, itakusimamisha. Amen. Tasema nilimuona Mungu mwaka fulani. Nilimuona Mungu kama mimi kuna mwaka ambaye nilifunikwa na udongo. Nasemanga Mungu wako. Amen. For 9 hours. Nikasema, nafika kama nasema hata mwanadamu hawezi kuwa mimi. Mungu ndiye atakubali ndiye nitoke duniani. Amen. Oh, Yesu asifiwe. Mstari wa 5. Hata walipopokea shambulio la watu wa mataifa na Wayahudi pamoja na wakubwa wao juu yao, kukatendeka jeuri, kuwatenda jeuri na kuwapiga kwa mawe. Watu walifika mahali Paulo anapigwa na mawe. Na nani? With those people he helped. Utatoa mtu kwa matope na anasema mimi sikujui. Kwani nilikulazimisha unisaidie? Kwani uliambiwa mimi nakufa na njaa ndio? Na katila alikuwa anakufa tu, si ati nini? Amen. Oh, Yesu asifiwe. Walitaka kumpiga kwa mawe. Mstari wa 6. Wao wakapata habari, wakakimbia Listra na Derbe, mji wa Likaonia na nchi zilizo kando kando. Wamekana, inabidi Paulo afanye nini? Atoroke. Amen. There is time kuna vita unasema mimi hutaniweza. Enda kaa mahali. Enda tulia mahali. Bwana asifiwe. Enda pumzika mahali. Wacha sira zao zikutanike na nani? Na Mungu. Amen. Mstari wa 7. Wakakaa huko wakihubiri Injili, Paulo na Barnaba wakiwa Listra na Derbe. Mstari wa 8. Na huko Listra Palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete langoni, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Najua, let me tell you. Bwana asifiwe. Mungu anaweza kukataa, mtu anaweza kukataa, lakini Mungu anakuandalia nafasi ya kukuinua. Salamia jirani. Bwana asifiwe. Fika mahali kila mtu huyo kuna nini, hata huyo alianguka sijui nini, na Mungu anaandaa madhabahu, anaandaa kitu ya kukuinua, anaandaa mahali pa kurekebishia jina lako, anaandaa mahali penye heshima yako itafanya nini? Itainuliwa. Anaandaa kitu ambacho maadui itabidi wanyamaze na wafunge mdomo. Bwana asifiwe. Walicheka, huwezi peleka watoto shule na unapata sponsorship ya miaka 4 ya watoto. Sasa wewe kazi yako ni kupika chai yako mfupi na kitu yako mzuri, unaweka mguu kwa ingine na unaanza kuimba wimbo cha kutumaini sina, na wanapita kwa la. Usirudi chini. There is time Mungu auinua watu wake. Kuna wakati Mungu anakushika tu mkono mpaka wenye walikuongea kijiji yote wasanyane, na mwingine aamue mimi nitahama kijiji. Salamia jirani. Asione unajua ukikula iko mwingine ataumia, atashikwa na juzi nimesikia kuna high blood pressure, kuna nini, ati sukari imepanda. Siku hizi hata chumvi inapanda. Hata tena majani itafanya nini? Salamia jirani, mwambie majani itapanda. Bwana asifiwe. Hata kuna wakati utasikia tena nini?
Maziwa.
Utasikia pilipili tena nayo imefanya nini? Imeshuka. No problem. Mungu huwa anaandaa tu kitu ya kuinua mtu wake. So long as you don't go down. Majaribio, hakikisha umepita neno la jaribio katika maisha yako. Walipofika Listra, nafikanga mahali unaweza ambia mtu ukienda mbele za Bwana, Bwana asifiwe. Ukiwa Ikonia, wakiwa Ikonia walikataliwa. Unanisikiza kweli? Wakiwa Ikonia wamekataliwa na Wayahudi na Wayunani, na watu wakataka kuwapiga nini? Mawe. Walipofika Listra. Kwa hiyo katika maombi yako unaweza ambia Mungu, wacha Ikonia iishe. Maana Mungu najua unanipeleka Listra. Pigia kwa Bwana makofi. Maana kila eneo lina uzuri wake. Mungu hutembea katika njia tofauti. Unaweza Ikonia mambo iendi. Nyumba imekushinda kulipa. Kila mtu ukimwomba chakula wanakula kwanza usiku kama umelala. Umebadilisha masaa ya kukula. Sababu wanajua utakapo kwa mlango na kwanza kwa land ndio iko maneno. Bwana asifiwe. Mtu anaweza enda kupigia hata kwa jirani na akuje kama amebeba kwa kikapu. Let me tell you. Na mwingine amue tu kupiga ukiona na utakula. Landi. Watu wenye wako kalandi, neema ya Mungu iwe juu yenu. Mtafute mashamba yenu. Wakutoe Ikonio muike mfike Listra katika jina la Yesu Kristo. There's some things are not working na kila mtu anakucheka tu. Mtu anaamka tu asubuhi na jina lako. Ukiona akizungumza kweli unajua tu hawa wanazungumza juu yako. Because things are not okay. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu. Amen. Wametoka kwa shida. Paulo hajaombako muda mrefu, amejaribu kuunda mahema kule, tena wamemkimbiza na mawe, mambo haiendi. Hawezi lipa nyumba, hawezi kukula, kila mtu amemkataa na ni mtumishi. Alipoona mawe imekuja akaamua wacha twende Derbe na Listra. Wakahama, akasema ai, Hii vita ni kukufa, tutafanya nini? Tutakufa. Bwana asifiwe. Na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mama yake, ambaye hajaenda kabisa. Yaani description ya mtu, hakuna kitu yote kwa maisha yake inafanya. Description ya mtu, Bwana asifiwe, ni hewa ako naye lakini hana chochote. Ni kama kitu wanangoja akufe watupe. Mstari wa 9. Mtu huyu alimsikia Paulo alipokuwa akinena. Wamekukataa hapa. Bwana asifiwe. Usitembeenge na ushuhuda wa kushindwa. Amen. Umetoka nyumbani mambo iende, ukikuja hapa jifanye vitu inaenda. Bwana asifiwe. Usibebe historia kwa mgongo yako. Nenda mahali kwa bold na useme mimi nina kila kitu. Hata kama nyumba amefunga uandike hapa. Haleluya. Hujakula na unajifanya umeshiba, kwanza unafurisha tumbo. Salamia jirani. Yeah, watu wasikusome. There is time usikubali watu kusoma maisha yako.
Amen.
Wacha Mungu ajue chenye uko nayo. Amen. Maana wanadamu watakapojua na wataanza kusema ona hata kakitambi kamefanya nini? Kameisha. Ona sasa watoto hata jifanye kila kitu iko sawa. Bwana asifiwe. Biblia inasema mtu huyo alimsikia Paulo akinena, alikuwa akinena, ambaye akamkazia macho na huona na kuona ya kuwa ana imani ya kuponya. Many people wamekuja vile wewe umekuja tu hivi. Si ati watu wote wamekuja ibada. Salamia jirani, muulize ulikuja nini? Amekuja. Atasema tu ibada, lakini moyo wake unajua chenye amekuja. Not all the crowd wenye wanasanyika wako na lengo moja lenye wanataka. Kwa hiyo mkusanyiko ya watu wengi, Paulo alihubiria watu wengi, but kuna mtu mmoja alikuwa amekaa chini kiwete. Biblia inasema mtu huyo alimsikia Paulo akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa. That man alikuwa na faith ya kusema huyu mtu ndio alitumwa kwangu. Hii message ni yangu, si ya jirani. Mungu alikufa tu kwa sababu yangu, si jirani, si rafiki, mimi tu. Bwana asifiwe. Mstari wa 10. Akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawa sawa. Unajua mtu anasema hajaenda kabisa, hajaisonga, lakini anaambiwa simama kwa miguu yako sawa sawa, because he had faith to be healed. Wewe unaweza kuwa na shida yenye umekuja nayo kutoka nyumbani, but hauna haja ya hiyo shida kukwisha. Amen. Moyo wako uko chini, unafikiria shida yako, unafikiria vile uko kiwete, unafikiria vile uko kwa rent, unafikiria vile hujalipa nyumba, na Mungu anasema simama leo, simama leo uone kama utembei. With faith, the restoration of all things inakuja. Amen. Oh, Yesu asifiwe. Tutajenga nyumba, tutafanya sherehe na tunaenda. Kuna watu wanapenda tu kuitwa wapige matarumbeta, lipa hao shilingi 5,000 na wewe unakaa mbele. Amen. Na unaitisha gari, siku nitakuwa na gari napea Mary, namwambia nakupea na drive. Amen. Na wanakuimbia na unaenda kuingiza nini? Iko shida wapi? Let them witness. Acha watu waone chenye Mungu amefanya. Walikufukuza huku wanapata huku wewe umekuwa tajiri. Mtu amekukataa usiwe rafiki yako, wakati anapata unaendesha gari, anamwambia mama, baba ni wewe. Wewe ndiye tulisomanga na wewe. Salamia jirani.
Mwambie things works. Mwambie vitu hufanyika. Ulikuwa umemkataa, oh, hajui kusoma, oh, sijui nini. Wewe na mwenye unajua kusoma, unamuona akifungua kioo akifanya nini?
Akipika
Akipandisha. Yesu asifiwe. Nataka kumalizia na kusema neno moja. Nataka tuone tu huyu mtu aliendaje. Amen. Tuko mstari wa ngapi? Akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawa sawa. Akasimama upesi, akaenda. Akasimama upesi, akaenda. We can go. Amen. Ni nini unaona ni kizuizi? Ni vitu ambavyo vimefanyika kwa maisha yako na ni muda mrefu. Ni kama imeandikwa kwako. Ni kama hiyo ndio personal life. Hizo vitu si zetu. We can walk and go. Tunaweza kwenda. Watoto wetu wanaweza enda. Hata kama tuna pesa watasoma, amalize kusoma. Watu wako na pesa za watoto wetu kusoma katika jina la Yesu. Inaonanga wakati mwingine mtu amekasana na mtoto kabisa, hana pesa. Anapopita mtihani, kuna bank inaitwa Equity Bank. Hawataki kujua wewe ni nani. Salamu yako jirani. Amen. Oh, Yesu asifiwe. Wacha Maureen leo win SportPesa. Gavana atakuja kwako leo. Hiyo milioni 400 hiyo waseme Maureen leo lichukue, tutajua majina yako yote.
watu wa media watakujua.
Media hawatalipwa kukuja kwako. Wataweka mafuta yao kwa gari, wapepe mitambo yao na wakufundishe vile unaongea. Mkubwa anakuja, salamu yako jirani. Kuna vitu vingine ambie Mungu afanye. Amen. Alafu wanakupepa bora, wanakupeleka Nairobi kwa headquarter, wanakupiga picha na kukwambia unasemaje.
Alafu watu wa bank watakupigia simu,
Alafu watu wa bank wanaanza kukuambia will you invest with us? Watu wa Equity wanasema sisi tunakuwa wazuri. Hawakujui, lakini sasa wanasema Maureen, sisi tunakuwa wazuri, pesa leta kwetu. Pigia Bwana makofi. Ambia Bwana afanye kitu. Bwana Mungu afanye kitu. Bwana asifiwe. Wafalme wakujue. Amen. Ongeza nguvu, Mungu wetu hufanya. Wacha mpaka yule mtu akujui. Gavana anauliza na kwake ni wapi? Niambie picha yake. Yaani hata mtu mwenye uamini anaweza kupiga picha. Watatafuta. Mchungaji, uko na picha ya Maureen? Na mimi niko naye. Nani anataka sikupei, wewe tafuta yeye mwenyewe. Wanakuja na picha ile mzuri. Dada comes na ulipi?
unapewa check.
Kwanza unapewa cheki ya kujisoti kwanza, akili irudi salama. Salamia jirani. Young things are working. Oh, Yesu asifiwe. Bwana afungue malango juu yetu katika jina la Yesu. Ili ukiamka asubuhi wanakuuliza unataka kula nini? Watoto yako yote wanauliza uko na watoto wangapi? Watatu. Alafu mwingine anakuja na hawa ndio wote. Yaani they are not sure. Amen. Oh, Yesu asifiwe. Maana watu wengi wakipata mali hawatakaa na wewe hapa. Unasikia anaenda milimani jioni. Oh, kwani milimani kwani sisi hatuwezi enda?
Unaishi.
Bwana asifiwe. Inukia Mungu wako, mwambie vile unataka.
Amen.
Nataka tu niombe na wewe. Nataka tu kuomba na wewe. Labda umekuwa chini, mambo yamekuwa chini, watu wameona tu ni wewe tu wanaweza cheka, ni wewe tu mwenye mashida.